Kuna vitu vingine tunavitafuta sisi wenyewe. Kama hili tatizo lililotokea juzi la jengo kuporomoka, nasikia mwenye jengo alikuwa anajaribu kupanua chini kwa chini ili aweze kupata pesa zaidi, maana yake aweze kupangisha watu wa kufanya mastore na kadhalika, na juu pia alikuwa ameongeza. Ubora wa majengo yetu kwa kweli haukidhi viwango vinavyotakikana. Kwa nini nakwambia? Unakuta mtu ananunua kiwanja kimoja cha 20 by 20 au 25 by 25, anataka ajenge ghorofa 6 na kuendelea au 5 na kuendelea. Hili ni tatizo. Nadhani serikali ingepitia upya majengo yote ya ghorofa kwa sababu moja, kwa sababu watu wananunua viwanja vidogo wanataka ajenge kitu kikubwa. Viwanja vilitakiwa viwe vinaunganisha ghorofa moja kwa Kariakoo haswa. Kutokana na msongamano mkubwa, ilikuwa inatakiwa eneo la nyumba 3 mpaka 4, eneo nyumba 4 nadhani ziwe zinajenga ghorofa moja, na viwango vyake viwe vikubwa katika nguzo zake, kwa sababu kila kitu ni msingi. Ukiweka msingi imara, maana yake kitu kitakuwa bora. Kwa hiyo ni bora majengo yavunjwe ambayo yatakuwa hayajakidhi hadhi za viwango vya juu, yavunjwe, acha waingie hasara kwa sababu waliyataka.
Patia oga sababu huku mnajenga magorofa, lakini hapa tumesikia kama magorofa imeanguka. Imeangukaje? Eh? Inabidi kama mjenge vizuri chini, na sisi tunakuja huku tunalala huku magesti nayo inakuwa kama magorofa. Inatupatia oga. Usiku uzima tulikuwa nasali tu, Mungu tusaidie tuamke salama. Hivi tulikuja, lakini turudi tena vizuri.
Kwa mimi ninavyoona katika sasa hivi Kariakoo wanajenga majengo mengi kwa haraka sana. Serikali ningeiomba ijaribu kuyafuatilia yapimwe yawe na kiwango kilicho cha juu zaidi, kwa sababu tunavyoendelea hivi yanavyopanda ovyo ovyo hivi yanaweza katuathiri zaidi ya hapa. Tumepoteza wenzetu hawa, lakini hatujajua na hayo mengine vipi, uimara wao uko vipi yani.
Wazingatie mainjinia, serikali iangalie kila majengo yanayojengwa, waishie vikomo. Yanazidi kuja makubwa sana, mzito unakuwa mgumu. Vyuma wenyewe sasa hivi ndio kama hivyo.
Wanatudanganya kwenye majukwaa, wakikaa wanaomba kula, wanasema wanatupenda. Wakishapewa kiti basi wanatusahau. Ule ni uzembe wa kupoteza maisha, kwa sababu wa yule kujenga bila kibali. Nani anatoa kibali? Si mtu mwenye taaluma yake. Kwa hilo wafanye kazi kweli. Mtu akiwa sio mwadilifu, sheria ifuatwe, awekwe mtu ambaye atafuata uadilifu.
Huko mbele tunaweza tukasimamisha matatizo kama serikali itakuwa inafuatilia kila majengo yanayojengwa, kwa sababu kwa mfano unapoona jengo lililoanguka ni la muda mrefu. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu nilikuwa naiomba serikali yetu ya Tanzania ifuatilie majengo ambayo ni ya muda mrefu, ili kwa sababu watu kila siku wanajenga majengo mapya kutokana na biashara. Majengo ni biashara kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania, na watu wanafanya biashara. Kwa hiyo kama watu wanafanya biashara, ni lazima majengo yafuatiliwe yale ya zamani ambayo yamepakana na yale majengo mapya yanayojengwa, ili kuwe na imara na ili kuwe na usalama kwa Tanzania.